Ni mjane, nina shamba langu ambalo mume alipofariki hata siku 40 hazijaisha akapewa mkubwa ambaye ni mbunge wetu wa hapa Tanga. Sasa tukafanya ile kesi, nimeahidiwa, nimeambiwa niende mahakamani, lakini sasa uwezo sina wa kuingia mahakamani. Kwa hiyo niliposikia leo kuna mambo ya sheria, nikaona nije hapa na mimi nisikilize, nielezwe nitakapoelekea.
Dada Ana, mume wako alifariki lini?
2018.
2018. Shamba liko wapi?
Shamba liko Magunduro,
Magunduro. Lina ukubwa gani?
Eka 40.
Eka 40. Hayo unasema amepewa mtu mkubwa.
Kila ninayemwambia nisaidie wanaona huyu ni mkubwa hatumwezi. Kwa hiyo mimi nikasema Mungu yupo, kwa vile ni haki yangu, Mungu atanipigania. Iko siku.
Huyo mkubwa ni nani?
Ni mbunge wetu Ummy Mwalimu.
Ummy Mwalimu. Haya, wewe umejuaje kama shamba amepewa Ummy Mwalimu?
Tulienda kule ofisi ya kata kule.
Ndiyo.
Wale watendaji wa kata wakatugombesha, wakatuambia mmeona shamba tumempa mtu mkubwa, kwa hiyo ndio maana mnajitokeza, hili shamba sio la kwenu. Tukamwambia haya, tukaenda tukapumzika kidogo, baadaye tukarudi tena, tukaenda kwenye ofisi ya kata, ndio masuluhisho yakafanywa, tukaambiwa tuende ofisi ya nini ya wilaya polisi.
Kwenye masuluhisho hayo Mheshimiwa Ummy Mwalimu alikuwepo?
Hajakuwepo, alituma mwakilishi, lakini alikuwepo mtoto wangu. Mimi ndiye mwenye shamba, lakini alikuwa yule mtoto ambaye ni mrithi wa shamba.
Vizuri, Mheshimiwa Ummy Mwalimu yupo.
Yupo, nimemuona.
Basi naomba nimpe mic.
Mpe tu. Kila anapotafutwa tuonane.
Tanga oye! Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wa sisi, natafuta watu wa Kibafuta. Si Kibafuta. Mimi nimeomba shamba mwaka 2016 na serikali ya kijiji ikasema masharti wapewe madawati, wajengewe zahanati, wakajengewa. Kwa hiyo sikufuatilia kwa kweli, niliposikia kuna mgogoro nikaacha serikali ya kijiji ndiyo imalizane naye. Lakini bwawa la kufuga samaki lipo na zahanati kama serikali ya kijiji ilivyotaka imejengwa Kibafuta. Kwa hiyo ilikuwa ni serikali ya kijiji. Kwa hiyo mgogoro ni yeye na serikali ya kijiji, na mimi ndio maana nikakaa pembeni wamalizane kwanza.
Mwenyekiti Ustaz Rajab na MCC, mwenyekiti wa kijiji hicho anatokana na Chama cha Mapinduzi. Nikuombe endapo utaridhia, kesho asubuhi saa 4 muite yule mwenyekiti ofisini kwako. Mimi nitakuja hapo ofisini kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama changu. Tutakusikiliza dada Ana, tutasikiliza serikali ya kijiji, na nitamwomba Mheshimiwa Ummy naye tutakuwa naye ili tujue kimetokea nini, na kama kuna haki yako uweze kuipata. Kama serikali ya kijiji imepiga imechukua eneo la watu, kwa hapo watu wengine watafute eneo lingine. CCM oye!